Kaunti ya Garissa ametengeneza daraja bila usaidizi wa serikali, jambo ambalo limezua hisia chungu mzima na hasa mtandaoni. Hamza Yusuf alizuru eneo la Mbalambala na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hili ndio daraja la kwanza katika ukanda wa kaskazini mashariki. Inaunganisha kaunti ya Garissa na kaunti zingine kama vile Nairobi, na ina manufaa mingi kwa wakazi wa sehemu hii, hasa wale ambao wanafanya biashara tofauti tofauti. Mtazamaji, tumelinganisha daraja hili na daraja lingine ambalo limetengenezwa hivi majuzi na mzee mmoja anayejulikana kama Siad Osman katika eneo la Saka, eneo bunge la Balambala. Mzee huyo alishangaza wengi baada ya kukamilisha daraja ambalo ni wa hali ya juu. Hakutumia chuma, hakutumia vyuma, hakutumia mambo ambayo bila shaka tunaona katika maeneo mengine, na yahitaji nguvu za kimataifa, fedha nyingi kutengeneza daraja. Lakini mzee huyo amesema kwamba amejenga kwa imani na kuchukua muda, utaratibu ambao bila shaka umefanya kukamilika kwa daraja hilo. Baada ya kupokea taarifa kuhusu ubunifu wake wa kipekee mzee Siad Gure, tulipanga safari ya kukutana naye. Kijijini Saka tulimpata akiwa katika pilkapilka ya kila siku. Ubunifu tunaozungumzia ni daraja hili alilojenga juu ya mto Tana bila usaidizi wa serikali na hata mashirika ya kijamii.
Tukakata mamiti ya kujenga kama ngasi. Sasa vile mnaona hai, tunajenga bandi hii miti ya ngasi ambayo iko na pembe mbili na huko ingine tena nayo. Sasa tukaanza kukorosa nini mamiti ingine, tukajenga sasa kuweka msumari, tukaendelea mpaka sasa tumepata uwezo wa kufuka ili tupate namna ya kupanda. Unaona vile sasa mnaona hii mbuzi na ng'ombe, kama sio tungetumia akili tungekuwa na shida.
Imemchukua miezi 4 kukamilisha kazi hii ambayo inaonekana ni ubunifu wa hali ya juu.
Unajua mguu ya mbuzi ni kidogo, inaweza kuingia na ifunjike. Sasa wakati nikaweka hiyo mabati, nikaweka mchanga juu ili itembee mzuri sasa.
Mimi mwenyewe hata nilikuwa nimechanganyikiwa nitapita aje hii bridge. Lakini wakati niliona mbuzi vile inapita, ng'ombe vile inapita, nikasema basi binadamu yenyewe inapita. And ile challenges alipitia ni vile aliwaelezea. He has no donors, hakuna watu ambayo anawasaidia yeye. There is no one that will help him. Hata maybe even hata hakuna wale wa kufanya site visit. Even agriculture hata hawakuji. Agriculture hawakuji sio? Hawakuji. And county government kwanza wachana naye, it's on deathbed. Hawakuji, they don't even come. Hawataki kujua.
Madhumuni makubwa ya kubuni daraja hili ni usalama. Anapovukisha mifugo kama mbuzi na ng'ombe, kila mara mifugo walikuwa wakiandamwa na kuuawa na mamba. Kabla ya ujenzi wa daraja hili, amepoteza zaidi ya mbuzi 50. Ujenzi wa daraja hili umekuwa baraka kwa maelfu ya wafugaji katika kijiji cha Saka, eneo bunge la Balambala, ambapo wanafukisha mifugo bila malipo.
Niliona ikijengwa na ilijengwa kwa nguvu sana. Walienda kukata miti mbali na kubeba hiyo miti, walitumia ile kareta kubeba kuleta hapa na kusindilia hiyo miti ili ingie chini kabisa, iwe tukipita hapo juu ama mbuzi iwe iwezi tingisha ama ikaangusha mtu anga mbuzi ikaanguka ikateleza ikaumia. Walitumia nguvu mingi sana kutumia chuma kusindikisha hiyo miti. Tukaona huyo Siati ametusaidia kwa kutumia maarifa yake ya kufanya hiyo daraja ya kupitia.
Kando na ufugaji, Osman ameanzisha ukulima na hata kuajiri baadhi ya vijana ili kuchimba riziki. Imekuwa ni desturi msaada wa kimataifa kutumika na mamilioni ya pesa kujenga daraja, lakini kwa mzee Osman yahitaji muda na